Una maneno yasiyofaa hata jirani.
You have words not benefiting on any.
Hata wanasema boma hii, na kesho kapiga nduru, huyo ndiye anafaa aje kwanza.
They say, this home here. And tomorrow should you scream, he'll be the first person to come in.
Ndugu yangu yuko huko Chonyi.
Your brother is very far in Chonyi there.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe kila mahali mnapoishi, mnaishi na amani na watu.
Wherever you stay, you live with peace with all.
Muwe na maneno ya kumfaa jirani, jirani, jirani.
Have the words to benefit the neighbors.
Maana jirani ndiye ndugu wa kwanza.
Because the neighbor is the first brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Una maneno ya kumfaa jirani, maneno ya kumfaa mwanao, maneno ya kumfaa mkeo, maneno ya kumfaa ndugu yako.
You have the words to benefit your neighbor, benefiting your child, and edify your wife, edify your own sibling.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Absolutely.
Tunapoishi namna hiyo ndio tunaona tuombapo Bwana anafanya njia.
Whenever we live that way, then whenever we pray, the Lord will make a way out.
Maana tunaitwa wana wa Mungu.
Because you are called the children of God.
Tunaitwa wana wa Mungu.
You are called the children of God.
Tunaitwa wana wa Mungu.
We are called the children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaitwa wana wa Mungu.
We are called the children of God.
Amani.
Peace.
Kila mmoja ana maneno ya kumfaa mwingine.
Everybody with the words to benefit someone else.
Basi
That is it.
tunaitwa wana wa Mungu
We'll be called the children of God,
ambao wakiomba Bwana anasikia.
that when you pray, the Lord will hear you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Absolutely.
Kabisa.
Truly.
Hivyo tutaitwa wana wa Mungu halisi.
That way, we'll be called the children of God.
Na utaona hata piga magoti waomba jambo, kwa sababu umejenga jirani yule, umejenga jirani yule, dhamiri yako haikuhukumu.
And whenever you kneel down and pray upon any matter, because you've edified your neighbors around, your conscience doesn't condemn you.
Wasikia amani kwamba Bwana amesikia na shida hii itaniondokea na haja hizi nitapata.
You feel peace, the Lord has heard me, and this problem will go away from me, and I'll acquire these desires.
Lakini ukiona umeomba alafu tena kuna hofu ndani,
But when you pray with fear in you,
wahukumika nini?
what is making you feel guilty?
Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
The Bible says, there's no condemnation of judgment upon those who are in Christ Jesus.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
No judgment upon those who are in Christ Jesus.
Wanapoomba hata wakachelewa, wana amani moyoni kwamba Bwana atafanya.
Whenever they pray, even if they'll be late, they believe that the Lord will make a way.
Wana neno kumngojea Bwana,
They are patient and waiting for the Lord.
hawasikii hukumu.
They don't feel any guiltiness.
Paulo akisema, alisema pale mlipofika simameni, kama liko lingine Bwana atafunua, na amani kwamba Bwana atafanya.
And Paul said, where you are, stop. If there's anything else, the Lord will reveal unto you. Peace that the Lord will make a way.
Kesho unaona vimekuwa vyako.
Tomorrow say these things becoming us.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mtu wa manunguniko na malaumu anaposhinda na wandugu akiondoka pale hawana amani,
But one of murmuring and blaming, whenever stay with brethren, they live there, no peace with them.
maana hana maneno ya kumfaa mwingine.
Because you don't edify anyone around you.
Kuna mwingine yake ni manunguniko tu, manunguniko.
There's one murmuring around.
Ukishinda naye ukiondoka pale amani huna.
When you stay with him living later, no peace with him.
Unaona watu wote ni wabaya,
You feel all people are evil unto you.
na sivyo ulivyokuwa.
And that's not how you are.
Maana unashinda na mtu ambaye hana maneno ya neema ya kumfaa mwingine.
You stay with one without the grace to edify someone else.
Kuondoka pale na yeye, mkiachana umeingia uchungu, umejaa matukano, ghadhabu, huna upendo na hata na mwingine ulikuwa una imani naye na una upendo naye, huna upendo naye.
Living there with him, when you part your ways, you're full of bitterness, insults, wrath. You don't have love with the one you used to love at first.
Haya ujue sasa huyu ndiye adui wako.
Now you should know this is your enemy here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana maneno yasiyo na neema ya kumfaa Mungu.
Here's the words without the grace to edify.
Ukae naye ukijua huyu ni ndugu ana maneno ya neema.
Abide with him knowing a brother without the words with grace.
Ndio nikaambiwa siku moja na mjumbe wa Bwana,
That's why I was told by the messenger of the Lord one day,
wewe umejaa uchungu, huna kulaumu.
you are full of bitterness and blaming.
Si watu wote watakuwa kama wewe unavyosema, unavyotaka.
Not all will be as you wish to be.
Mimi nilikuwa nimejaa kulaumu hapa. Na mtu huyu kombo kombo hizi na amekaa mbele za missionary anahubiri kivipi?
I was full of blaming, and this person here, all these crooked ways before missionary here.
Oh.
No.
Kila mmoja,
Everybody,
kila mmoja.
everyone.
Tuko humu, kuna vitu vya chuma, vya dhahabu na vya nini.
We are here. We have the golden and metallic things.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikawa hapa niko dhambini kila siku.
So I was here in sin every day.
Akaniambia, wewe ukiishi hivyo hapa hutaokoka.
He told me, no. When you live that way in this place, you won't be saved.
Wataka yule awe kama vile unavyosikia.
You are these people to listen unto you.
Kila mmoja Ana wakati wake wa kuokolewa akitaka yeye mwenyewe basi.
Everybody has his own time to be saved. If he wants to be saved, that is.
Ikiwa ndugu yule, dada yule hajapewa ufahamu
If this brother, this sister has not been given the know-how through his crooked ways, you can't change him.
wa kombo zake, wewe huwezi kumgeuza. Awezaye kumgeuza yule ni Bwana Yesu.
One who can change him is the Lord Jesus.
Oh.
Fine, okay.
Leo akaniambia maneno si chumvi, unene yakolee tayari hata nyumbani kwako.
Again, he told me the words are not like salt. You measure the amount, even in your home.
Uwe mtu wa kufundisha usiyechoka.
Be one who teaches continually.
Oh.
Okay?